Hujambo na karibu mtazamaji wangu mpendwa, karibu katika kipindi cha Kiswahili Kitukuzwe. Leo hii ningependa tuangazie fasihi simulizi. Na ndani ya fasihi simulizi ningependa tuangalie mfanano au usawa kati ya fasihi simulizi na fasihi andishi. Mara nyingi tumezoea kuangazia tu tofauti iliyopo kati ya fasihi simulizi na fasihi andishi, lakini mara tunajipata tumesahau kuwa wakati mwingine swali linaweza uliza eleza kufanana au mfanano uliopo au usawa uliopo kati ya fasihi simulizi na fasihi andishi. Kwa hivyo mfanano au usawa uliopo kati ya fasihi simulizi na fasihi andishi ni kama ifuatayo. Kwanza, mfanano wa kwanza, fasihi simulizi na fasihi andishi zote hutumia lugha kama nyenzo kuu ya kuwasilisha ujumbe. Iwe fasihi simulizi lazima lugha itumike, iwe fasihi andishi lazima mwandishi atumie lugha ili kuandaa kazi za fasihi andishi, ili kuandika riwaya, tamthilia au kuandika hadithi fupi. Kwa mfano, kutumia tamathali za usemi kama vile methali, anaweza tumia tashbihi, nahau, misemo, tashihisi na pia jazanda. Kwa hivyo mfanano uliopo kuwa ni kuwa zote mbili zinahitaji lugha. Pili, zote hupata maudhui kutoka kwa jamii. Zote zinatoa maudhui kutoka kwa jamii. Kwa mfano, katika fasihi andishi unaweza soma riwaya upate kuwa mambo ambayo yanatendeka katika jamii ndio mwandishi anayechukua ili kujenga maudhui yake. Pia katika fasihi simulizi, masimulizi yanatoka tu kwa vitu ambavyo vinafanyika au maendelezo ya maisha katika jamii. Kwa hivyo zote hupata maudhui kutoka kwa jamii. Tatu, zote hutekeleza majukumu mamoja kama vile kuelimisha, kuonya, kushauri. Majukumu ni sawa na dhima ama umuhimu. Kwa hivyo zote, iwe fasihi simulizi, iwe fasihi andishi, umuhimu ni mmoja ama umuhimu ni ule ule. Kama ni kuelimisha, kuonya, kushauri, yote hayo. Kwa hivyo tunaweza sema yote yana umuhimu mmoja. Nne, zote hukua na kubadilika kutegemea na wakati. Fasihi simulizi inakuwa kutokana na wakati inabuniwa, vile inaendelea kusimuliwa, inaendelea kukua. Pia fasihi andishi pia inaendelea kukua namna waandishi wanavyoendelea kuandika fasihi kwenye vitabu. Pia zote huwa na wawasilishaji. Fasihi simulizi iko na wawasilishaji, kwa mfano watambaji, alafu fasihi andishi pia iko na wawasilishaji. Wale ambao wanawasilisha fasihi andishi tunaweza ita ni waandishi, kwa sababu wanawasilisha kwa njia ya kimaandishi. Zote huwa na wahusika, kwa mfano binadamu, wanyama na mashetani. Kwa hivyo utapata fasihi zote mbili, iwe fasihi simulizi au fasihi andishi, zote huwa na wahusika. Saba, zote hubuniwa au hutegemea ubunifu wa wasilishaji. Yule ambaye anabuni kazi za fasihi simulizi lazima akuwe mbunifu. Kwa lugha ya kimombo tunaita creativity, lazima watumie creativity, ubunifu fulani. Pia kuandika kazi ya fasihi andishi, kuandika vitabu, lazima uwe mbunifu. Kwa hivyo zote hutumia au hutegemea ubunifu wa wasilishaji. Pia zote hujikita katika mambo yanayohusu maisha ya kila siku ya binadamu kama vile kazi, mapenzi, ndoa, elimu, kuna migogoro, mambo ambayo yanajihusisha tu na maisha ya binadamu ya kila siku. Kisha mwisho, zote huwa na hadhira. Kwa mfano, katika fasihi simulizi tunaweza sema iko na hadhira tendi, yani hadhira ambayo inajihusisha moja kwa moja, inachangia moja kwa moja. Na pia katika fasihi andishi kuna hadhira tuli, ile ambayo haichangii moja kwa moja. Lakini kwa ujumla tunaweza sema zote hutumia hadhira, zote huhitaji hadhira. Fasihi simulizi inahitaji wasikilizaji, fasihi andishi inahitaji wasomaji. Hiyo yote ni hadhira. Kwa hivyo mfanano uliopo ni kuwa fasihi zote mbili zinahitaji hadhira. Shukran kwa kunitazama na kwa kusubscribe. Tukutane kwa kipindi kijacho. Shabash.